Tukupe sifa Mungu, umetenda mambo makuu ya ajabu Bwana, ni lazima tukuinue Yawe. Ni mangapi umeyatenda kwetu, ni lazima tukupe sifa Mungu, umetenda mambo makubwa sana, ni lazima tukupe sifa na utukufu. Utukufu ni
Mpendwa msikilizaji wangu wa 89.5 Mashujaa FM, ninamshukuru Mungu kunipa neema ya kukutana pamoja nawe Jumapili hii ya leo. Jumapili ni siku nzuri ambayo tumeitoa dhabihu kumtafuta Mungu kwa maombi yetu ya kufunga ili atujaze na Roho wake Mtakatifu na nguvu zake. Nimekuwa siachi kusisitiza jambo hili ya kwamba Mungu wetu mwaminifu anatamani sana kutuona sisi tukikua katika nguvu za rohoni kila wakati. Na kwa neema ya Mungu ambayo Bwana amenipa, nimekuwa siachi kusisitiza jambo hili. Nimekuwa siachi kusisitiza jambo hili jinsi ambavyo ni muhimu sana kanisa la Mungu tukatembea katika ujazo wa Roho Mtakatifu na kwa moto, kutembea katika ujazo wa Roho Mtakatifu ili tukatembee kwa ushindi. Zaburi ya 105 mstari wa 4, jumbe wa kinabii unasema hivi: Mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Ngoja nirudie. Mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Baba yangu na Mungu wangu mwaminifu, ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema, kwa maana fadhili zako ni za milele. Sante Mungu wangu kwa sababu ya msikilizaji wangu huyu ambaye umenipa Jumapili hii ya leo Baba, tunapoenda kutafuta uso wako. Akushukuru Mungu wangu mwema ambaye umetupa neema ya kusikia ujumbe wako huu wa kinabii. Baba, ni mapenzi yako Mungu kuona tunasimama kila wakati tukijazwa na Roho wako Mtakatifu. Baba yangu, ninakushukuru maana uko tayari pia hata leo kwenda kutufanya upya, kwenda kutujaza na Roho wako Mtakatifu ili Mungu tukaweze kuitenda kazi yako ipasavyo. Sante Baba wa rehema, kwa kuwa wewe ni mwema, kwa maana fadhili zako ni za milele. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Mpendwa msikilizaji wangu, Waefeso sura ya 3 mstari wa 14 mpaka wa 20, tasoma mistari kadha hapa, tutembee katika ujumbe huu. Ninatamani Mungu akatufanye imara kwa nguvu za Roho wake Mtakatifu, kwa kazi ya Roho wake Mtakatifu katika utu wetu wa ndani, akatujaze na nguvu zake, akatufanye upya. Maandiko matakatifu yanasema katika Waefeso sura ya 3 mstari wa 14 mpaka wa 20, kwa hiyo nampigia Baba magoti, ambaye kwa jina lake ubaba wote wa mbinguni na wa duniani unaitwa. Awajalieni kwa kadiri ya utajiri wa utukufu wake kufanywa imara kwa nguvu kwa kazi ya Roho wake katika utu wa ndani, Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani, mkiwa na shina na msingi katika upendo, ili mpate kufahamu pamoja na watakatifu wote jinsi ulivyo upana na urefu na kimo na kina, na kujua upendo wake Kristo upitao ufahamu, kwa jinsi ulivyo mwingi, mpate kutimilika kwa utimilifu wote wa Mungu. Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Baba, asante kwa sababu uko tayari kutuhudumia katika jina la Yesu Kristo, amen. Mpendwa msikilizaji wangu, nataka kupandikiza jambo hili kwa nguvu ya Mungu kwenye fahamu zako. Utambue kwamba tunamtumikia Mungu mwenye nguvu. Na kama tunamtumikia mwenye nguvu, halafu nguvu hizo haziwezi kutenda kazi katika maisha yetu au haziwezi kudhihirika kwenye maisha yetu, basi tunakuwa hatumtendei haki Mungu wetu. Na tena tunakuwa hatuutendei haki utumishi wetu ambao Mungu ametupa. Mungu wetu mwaminifu Anatamani sana kuona watoto wake tunaidhihirisha ile nguvu ambayo Bwana ameidhihirisha ndani ya mwana wake mpendwa Yesu Kristo. Kama kweli tunamtumikia Mungu, lazima huyo Mungu mwenye nguvu adhihirike tena pasipo shaka. Kumjua Mungu kwa upana na urefu na kimo na kina si kipimo ambacho tunaweza kukifikiria kwa kuwa na mahusiano ya kubipubipu na Kristo. Lazima tukubali kumtumikia Mungu kwa kumaanisha na kujitoa hasa. Lazima tumtafute Bwana kwa bidii. Na moja ya maeneo hayo, ninakuhakikishia mpendwa msikilizaji wangu, ni kujazwa na Roho Mtakatifu ili tukafanywe upya na kuimarishwa katika utu wetu wa ndani kila siku. Na ndio maana maandiko yanatuambia tunaweza kufanywa imara kwa nguvu ya Mungu katika utu wetu wa ndani kwa jinsi ambavyo tunajiachilia kujazwa na Roho Mtakatifu. Mpendwa msikilizaji wangu, hebu ninakuomba tujifunze kuiona nuru ya utukufu wa Mungu maishani mwetu. Ningependa Jumapili ya leo tunapoenda kumwomba Mungu, umwambie Bwana akufungue macho yako ya rohoni uweze kuona vitu katika ulimwengu wa roho. Umwambie Bwana akujaze na Roho wake, akujaze na Roho wake Mtakatifu na nguvu zake. Mpendwa msikilizaji wangu, mimi ningependa sana utamani kiu hii pamoja nami. Ningetamani sana. Hebu mwambie Mungu akujaze na Roho wake Mtakatifu, akufanye imara katika utu wako wa ndani. Hili ni jambo ambalo ninatamani sana nikuone ukiimarika. Ninatamani sana nikuone ukiimarika katika utu wako wa ndani kwa kujazwa na Roho wake Mtakatifu. Yohana sura ya 7, Bwana Yesu anazungumza kwa habari ya kujazwa na Roho Mtakatifu. Anazungumza jambo hili. Yohana sura ya 7 kuanzia mstari wa 37. Anasema, hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Na neno hilo alilisema katika habari ya Roho Mtakatifu ambaye wale wamwaminio watampokea baadaye, kwa maana Roho alikuwa hajaja kwa sababu Yesu Kristo alikuwa hajatukuzwa. Mpendwa msikilizaji wangu, Bwana Yesu anadhihirisha mtu ambaye anatamani kujazwa na Roho Mtakatifu ni lazima atamani. Ni lazima atamani. Ni lazima awe na shauku. Ni lazima awe na kiu. Mungu hawezi akajishughulisha na mijitu ambayo haina kiu naye, haina shauku naye. Mungu hawezi akajishughulisha nao. Mungu anatamani kuiona mioyo ya watu ambayo ina shauku naye, ina kiu naye. Mungu anisamehe, lakini nimekuwa nikisema jambo hili. Si kila mahali utaenda kwenye kanisa utawakuta watu wana shauku na Mungu. Si kila mahali utaenda kwenye kanisa ukawakuta watu wana kiu ya kutamani kumwona Mungu akiwajaza kwa Roho wake Mtakatifu. Sio kila mahali. Bwana Yesu alipata kusema Mungu anawatafuta watu wenye kiu. Anawatafuta watu wa namna hiyo. Yohana sura ya 4 ukisoma kuanzia mstari wa 20 na kuendelea, anasema Yesu alikuwa akizungumza na yule mama Msamaria. Biblia inasema Yesu akamwambia, mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Lakini saa inakuja, nayo saa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Nisikie mpendwa msikilizaji wangu, Mungu amenituma kwako asubuhi ya leo. Mungu anataka watu ambao wana kiu. Mungu anawatafuta watu ambao wana kiu naye, watu ambao wana kiu ya kujazwa na Roho Mtakatifu. Hakika Mungu atawajaza. Watu ambao wana shauku na Mungu, Mungu atawajaza. Maana Mungu anawatafuta watu kama hao. Mungu anawatafuta watu wenye njaa naye. Mungu anatafuta watu ambao wako tayari kumtumikia. Watu kama hao Mungu ataachilia neema ya nguvu yake ndani yao. Maana anataka watu tumtake Mungu na nguvu zake. Watu ambao wana kiu namna hiyo, hakika Mungu atawajaza. Lakini mpendwa msikilizaji wangu, si kila mahali watu wana shauku na Mungu. Si kila mahali watu wana kiu na Mungu. Si kila mahali watu wanatamani kumwona Mungu akiwajaza na Roho wake Mtakatifu. Si kila mahali, mpendwa msikilizaji wangu. Ninakuhakikishia katika jina la Yesu, si watu wote wana shauku. Unaweza ukaona wamejaa makanisani, lakini wana mambo yao, wana vitu vyao ambavyo wanavitamani kutoka kwenye makanisa hayo. Wengine si kwamba wanaenda makanisani wanamtamani Mungu akawajilia katika maisha yao. Wengine wanatamani tu kwamba wakifa waweze kuzikwa Kikristo, lakini si kwamba wanamtaka huyu Mungu, si kwamba wanaitamani hii nguvu ya ufufuo iliyomfufua Kristo. Hawamtamani Roho Mtakatifu. Nimekuwa nikitamani jambo hili ya kwamba Mungu aachilie kiu ndani ya kanisa lake katika siku hizi tunazoziishi, katika siku zetu hizi za mwisho. Mungu aachilie kiu kubwa ya Roho wake Mtakatifu ndani ya mioyo ya watu. Ninatamani mpendwa msikilizaji wangu, ninatamani kumwona Mungu akiachilia kiu hii. Ninatamani kumwona Mungu akiachilia kiu hii ndani yako mpendwa msikilizaji wangu. Ikiwa umekuwa ukipungukiwa na shauku hii, umekuwa ukipungukiwa na kiu hii, ninamwomba Mungu Jumapili ya leo akujaze na kiu hii, ukatamani kujazwa na nguvu za Roho Mtakatifu, ukatamani kujazwa na Roho Mtakatifu, ukatembea katika kiu hii. Baba, ninakushukuru kwa ujumbe wako huu mfupi wa kinabii kwa ajili ya ndugu yangu huyu. Ninaomba mapenzi yako Mungu yatimizwe. Ninajua Baba unalo kusudi kwa ajili ya ndugu yangu huyu. Katika siku zetu hizi za mwisho ambazo Baba tunaziishi, maandiko yanadhihirisha ya kwamba malaika mbinguni wanatamani kuona neema ikifunuliwa. Malaika mbinguni wanatamani kuona jinsi ambavyo kanisa letu la siku hizi za mwisho tukifanya mambo makubwa, tukitiisha kila falme za kuzimu. Malaika wanatamani kuyaona mambo haya. E Mungu, ndivyo neno lako takatifu linavyosema. Baba yangu, imekuwa ni kiu yangu Baba kwa ajili ya kanisa lako kuona Mungu nguvu zako zikidhihirika ndani ya kanisa lako. Baba yangu, ninaomba kiu hii e Bwana ukaiweke ndani ya msikilizaji wangu huyu ambaye amepokea ujumbe huu e Bwana. Ninaomba Mungu ukaweke kiu hii ndani yake. Ninaomba Mungu ukaweke shauku hii Bwana. Ninaomba Mungu ukaweke njaa. Tena umesema Bwana Yesu ya kwamba mwenye kiu atanyweshwa e Bwana. Umesema kila aliye na kiu Mungu utamnywesha. Tena Baba umesema heri wenye njaa na kiu ya haki, maana Bwana watashibishwa. Ninaomba Mungu ukaweke kiu hii ndani yake. Na Baba, ninaomba ukatushibishe watoto wako tulio na kiu ya kutamani nguvu yako Mungu, kutamani kujaza na Roho wako Mtakatifu ndani yetu, kutamani kukuona Mungu ukitembea kwenye maisha yetu. Baba, ninaomba ukaachilie neema hii Baba. Ninaomba Mungu ukaachilie neema hii. Ninaomba Mungu ukaachilie kiu hii, ukaachilie shauku hii ndani ya msikilizaji wangu huyu. Asante Baba kwa sababu tena kufanya hivyo katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa msikilizaji wangu, wewe ambaye yamkini kabisa ulikuwa umejitenga na Mungu kiasi kwamba hata ulikuwa huoni shauku hii, ulikuwa huna shauku hii, lakini asubuhi ya leo Roho Mtakatifu amezungumza nawe na sasa unahisi unatamani kuona Mungu akikujaza kwa Roho wake Mtakatifu, ukitamani kuona nguvu ya Mungu ndani yako. Ningependa kwenda kuomba kwa ajili yako. Na kama ulikuwa umeanguka, unatamani kurudisha mahusiano yako na Bwana Yesu leo, ninapenda kuomba kwa ajili yako. Hebu ambatana pamoja nami, sema: Bwana Yesu, nimesikia ujumbe wa neno lako. Ninaomba unirehemu mimi mwenye dhambi. Nisamehe uovu wangu, makosa yangu na dhambi zangu. E Yesu, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Bwana Yesu, ninajitoa sadaka maisha yangu yote kukutumikia wewe kuanzia leo, katika jina la Yesu, amen. Hebu tulia nikuombee, mpendwa msikilizaji wangu. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya ndugu yangu huyu aliyeomba sala hii kwa imani na kuungama maungamo haya mazuri mbele ya kiti chako cha enzi. Baba, umesema wote tutakaowafutia dhambi watakuwa wamefutiwa, nami ninamfutia dhambi kwa jina la Yesu Kristo. Na ninaomba Mungu wa neema yote ukamtie nguvu kwa jinsi ambavyo amedhamiria kutembea nawe. Baba yangu, ninaomba pia umjaze na Roho wako Mtakatifu na nguvu zako, e Bwana. Baba yangu, ninakuomba tujaze na Roho wako Mtakatifu na nguvu zako Mungu, tunapoenda kutembea kukutumikia wewe Jumapili hii ya leo, tena tukijiandaa Bwana kufunga juma hili na kulianza juma lijalo kuanzia kesho. Baba, ninakuomba ukatujaze na Roho wako Mtakatifu, tukatembee Mungu kwa ushindi kwa nguvu zako, e Bwana. Ninaomba neema yako Mungu ikatuatamie kwa ajili ya utukufu wako katika jina la Yesu, amen. Mpendwa msikilizaji wangu, kama utakuwa na jambo unatamani kunishirikisha, yamkini unataka nikuombee ya kwamba Mungu akujaze na Roho wako Mtakatifu, yamkini unatamani kunishirikisha jambo liwalo lote, namba zangu ni 0758 44 38 73, 0758 44 38 73. Mimi ni mtumwa wa Kristo Shagiru wa Shagihilu. Ninakutakia baraka za Mungu Jumapili ya leo. Ninakutakia ibada njema, ninakutakia mwisho mwema wa wiki. Mungu akubariki.
Ni mangapi umeyatenda kwetu, ni lazima tukupe sifa Mungu. Umetenda mambo makuu ya ajabu Bwana, ni lazima tukuinue Yawe. Ni mangapi umeyatenda kwetu, ni lazima tukupe sifa Mungu. Umetenda mambo makubwa sana, ni lazima